Nani aliokufa. Ndipo siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwapita jeneza, masahaba waulizana ni nani, wanaambiwa ni fulani. Akasema maskini, neema ya mtu ameondoka, tusikitika kumeondoka mtu. Mtume akasema wajabat, imepasa. Hakuongeza kilma Bwana Mtume zaidi ya hiko. Kukapita jeneza, watu wakasema ni nani huyo alokufa? Akaambiwa ni fulani. Akasema wajaba, imepasa. Kwa sababu gani?
Ishikilie hiyo. Angalia mwache ishikilie.
Yule aliyopita wa pili, watu wakamzungumza ni fulani akufa. Ah, afadhali mwana kufa tena, mkorofi, jeuri, bakhili, hivi. Mtume akasema wajaba. Masahaba akamwambia Rasulullah, sifa ni tofauti, mbona jibu ni moja? Yule wa tumemzungumza vizuri umesema imepasa, huyu tumemzungumza vibaya umesema imepasa, ni vipi? Akaambia naam, antum shuhadaullahi fi ardhi, nyinyi ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi yake. Yule mmemzungumza kwa uzuri, imepasa kwamba aingie peponi, kwa sababu ya kule kumzungumza kwenu vizuri kumemfanya yule bwana awe ni mwenye kuingia peponi, na yule mlipomzungumza vibaya imekuwa kwake ni kuingia motoni, kwa sababu ya ule ubaya mliomzungumza. Na masala ya kuzungumza uzuri na ubaya wakati wa kifo, watu hawaambiwi, ni wewe ulivyoishi ndio watu watakuzungumza. Ikiwa umeishi vizuri, kila mtu atakuzungumza. Si masala ya kuambia watu jamani, hebu mzungumzeni vizuri apate kwenda peponi. Hakuna. Ile hali uliyoishi watu watakuzungumza vizuri, lakini ukiishi vibaya watu washindwa kukuzungumza vibaya, kwa sababu Mtume ametufundisha udhkuru mahasina mautakum wakufu an masawi. Swalini Mtume. Mtume atusikitikia umati zake, asema hebu tajeni mazuri ya wale waliokufa. Mtu akifa mzungumzieni kwa vizuri. Kama hana mazuri mabaya, basi nyamazeni, msiyataje yale mabaya. Ana mazuri mtajeni, hana nyamazeni, msitaje mabaya. Ndio utakuta baadhi ya watu wanapokufa, ule shekhe akipewa nafasi ya kutoa mawaidha huzungumza masala ya kifo. Jamani, kifo ni hivi, kifo ni hivi, kwa sababu hana zuri la kumzungumza, yabidi aeleze kifo, kwa sababu kueleza mabaya haifai. Lakini kuna watu wakifa, ukimpa mtu atamzungumza na ataona bado hajamzungumza. Kwa sababu ya nini? Ile tabia aloishi na watu. Kwa hivyo ndio tukasema kwamba haya mazishi ya bwana kama huyu ni darsa kubwa kwetu sote tuliohudhuria, na wale ambao hawakuhudhuria lakini waangalie kwenye mitandao ni darsa. Sheikh Salim hakugawanya hela kwa watu kwamba nikifa fanyeni mje munizike, kama tunavyofanya sisi tukipigania vyeo vya kiserikali, huwa tukigawanya mahela kuwapa watu tupigieni kura nipite mimi. Lakini Sheikh Salim aliishi na watu kwa namna ambayo kwamba watu kesho akifa, kama hivi sasa amekufa, kila mtu amekuja kumzika kwa khiari yake, kwa hela yake. Watu wametoka sehemu mbalimbali kama tulivyosikia. Kila mtu hakulipiwa nauli ya kuja wala hakulipiwa nauli ya kuja. Kila mtu amekuja kwa nauli yake na nini. Kwa nini? Kwa sababu ya ile tabia aliyoishi na watu. Basi limithli hadha falyamal wa fi dhalika falyatanafas.